Mei 31 kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kutokutumia tumbaku duniani. Daktari Mathew kutoka kliniki ya Deka hapa Dodoma amezungumza na Dodoma TV na kueleza kuwa kundi la vijana liko katika hatari kubwa ya kuathirika na matumizi ya tumbaku pamoja na shisha, kwani yanakwenda kusababisha madhara makubwa katika mfumo wa upumuaji.
Vijana wengi sasa hivi kumekuwa na ulimbukeni wa matumizi ya shisha, na matumizi ya shisha kusema ukweli ni hatari kuliko hatari yenyewe, kwa sababu unapokuwa kwenye ile session ile ya matumizi ya shisha, unapopiga zile pafu zile pale, inakuwa ni sawa sana na mtu ambaye ametumia sigara zaidi ya 40 au 100, na unakuwa unapata madhara mara 4 mara 5 ya madhara apatayo mtu anayevuta ile sigara. Kinachowadanganya watu ni zile flavor, anapoona ni harufu ya strawberry, machungwa machungwa ya kuvutia vutia, wanadhani ni salama, lakini shisha kwa kweli si salama hata kidogo. Ina madhara mengi sana kuliko ya sigara. Kwa hiyo kupitia siku hii ya leo tunawaambia Watanzania na Wanadodoma kwa ujumla ya kwamba matumizi ya tumbaku yanaleta saratani mbalimbali sana katika mwili, yanaleta matatizo ya ngozi. Ndio maana ukimtazama mvuta sigara, mtumia ugoro, mvuta shisha, kwenye ngozi yao imefubaa, yani wameshapoteza nuru kwa sababu matumizi ya tumbaku yanazeesha haraka. Ile aging process katika mwili inakuwa inaenda kasi sana. Lakini pia tunaona watumiaji wa tumbaku wanapata shida sana za mfumo wa upumuaji, mapafu yanatanuka, baadaye yanafeli, na kwa kuwa mapafu yakishafeli pia yanaenda kuharibu pia na moyo pia, moyo unafeli pia.